Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumanne ya Mei 10 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Mzunguko wa 23 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mmoja baina ya klabu ya Mbeya City kuwakaribisha klabu ya Azam FC kwenye dimba Sokoine jijini Mbeya majira ya saa 10 kamili jioni. Matokeo ya hapo jana, vinara wa ligi hiyo klabu ya Yanga ilibanwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa kwenda suluhu dhidi ya maafande wa magereza Tanzania Prison na kuwa mchezo wa tatu mfululizo kwa Yanga kupata suluhu huku akisaliwa na michezo 7 kwa ligi hiyo kumalizika. Nyota wa klabu ya Borussia Dortmund Erling Haaland anatarajiwa kutambulishwa ndani ya klabu ya Manchester City wiki hii kama nyota mpya wa klabu hiyo, huku mshambuliaji huyo mwenye miaka 21 ameichezea Dortmund michezo 121 na kufunga magoli 92. Inakadiriwa uhamisho wake kutagharimu kiasi cha pound milioni 63, huku usajili huo ukiwa mbadala wa mshambuliaji Harry Kane ambaye alihusishwa kujiunga na Manchester City kwa misimu iliyopita akitokea klabu ya Tottenham Hotspur. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali la jana lililouliza ni lini mara ya mwisho kwa nchi mwenyeji wa kombe la dunia kubeba kombe hilo na ilikuwa wapi na mwaka gani? Jibu ni kwamba nchi ya Ufaransa iliandaa kombe la dunia mwaka 1998 na kutoa kombe la dunia mwaka huo kama mwenyeji. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya AC Milan maarufu kama Rossoneri mara ya mwisho kutoa kombe la ligi kuu nchini Italia Serie A maarufu kama Scudetto ilikuwa msimu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michezo miwili ya hatua ya NBA Playoff imechezwa mapema leo alfajiri. Ukanda wa Mashariki imeshuhudia kwa mabingwa watetezi wa NBA timu ya Milwaukee Bucks ikilala kwa alama 108 dhidi ya Boston Celtic kwa alama 116, huku nyota wa Celtic Al Horford akifunga alama za juu kwa msimu huu akifikisha alama 30 na kufanya rebound 8 kwenye mchezo huo ambao timu zote zimefungana mara mbili kwenye michezo minne waliocheza mpaka sasa. Ukanda wa Magharibi imeshuhudia mchezo wa nusu fainali baina ya Golden State Warriors wakishinda kwenye mchezo wa 4 kwa alama 101 dhidi ya alama 98 za Memphis Grizzlies na sasa kushinda kwenye michezo mitatu huku Memphis wakishinda mchezo mmoja. Leo wamekosa huduma ya nyota wao Ja Morant ambaye ana tatizo la mguu wa kulia, ilhali nyota wa Golden State Stephen Curry akiweka rekodi ya kufunga mitupi mitatu yani 3 pointers kwenye NBA playoff na kufikisha alama 500. Ligi kuu ya England EPL inaendelea tena leo kwa mchezo mmoja baina ya Aston Villa chini ya Steven Gerrard watakapowakaribisha klabu ya Liverpool kwenye dimba la Villa Park majira ya saa 4 kamili usiku. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp kuelekea mchezo huo amepinga kauli ya mwalimu mwenzake wa Manchester City Josep Pep Guardiola aliyoitoa juzi ya kila mtu nchini Uingereza anataka Liverpool kuwa bingwa kwa msimu huu, huku Klopp akisema sio kweli, zaidi ya upinzani wanaokutana nao kwenye michezo ugenini ni sawa kama na vilabu vingine. Na kauli ya Guardiola imetokana na mihemko ya mchezo wake dhidi ya Newcastle United ambapo City walishinda kwa mabao 5-0. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mbio za ubingwa wa NBC Premier League.
Yes bana, mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara zimeendelea kuchangamka kwelikweli na mvuto unazidi kuongezeka, na hii ni mara baada ya Young Africans vinara hawa kutoka suluhu katika mchezo mwingine ukiwa ni mchezo wa tatu mfululizo, na tunasema wamecheza jumla dakika 270 pasi kupata ushindi na hawajafunga bao katika mchezo hiyo. Ni the same pia kwa upande wa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele ambaye naye pia ni kwa mara ya kwanza msimu huu amecheza michezo mitatu mfululizo bila kufunga bao. Ushindi sare ya hapo jana inawafanya sasa kufikisha jumla pointi 57 ikiwa ni tofauti ya alama 11 dhidi ya Simba wanaoshika nafasi ya pili, ingawa Simba wao wamecheza michezo 23 wakati Simba wamecheza michezo 22, tofauti ya mchezo mmoja. Endapo kama Simba wakifanikiwa kushinda mchezo wao huo mmoja wa kiporo wakiwa michezo sawa na Yanga, basi tofauti itakuwa ni alama 8 kama wakishinda mchezo, lakini Yanga kwa hapo jana wana nafasi kubwa sana ya kujilaumu kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana lakini wakashindwa kuzitumia.
Kwa leo tulikusogezeni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.